Na ndiposa mnaona hao wanasiasa wetu akiwemo huyu Wanyeja, mnasikia hivi, hawakai maisha mazuri, ni superstar. Kama ingekuwa ni nchi kama Amerika, hao watu wangekuwa ni matajiri kweli kweli. Ninyi mnajua hii maneno? Maana hakuna mtu ambaye hapendi muziki. Tunapenda kusikiza muziki, hata kwa matanga tunasikiza muziki. Lakini wale ambao wanatunga nyimbo na kuimbia sisi hatujawaangalia vizuri, si ndio? Yepe kwa makulu musakhulu Wanundu ino myaka ino kyosi kyosi nareba Wanundu amenyanga wae. Kwanza bambola bali Wanundu bamufungile enju. Bamufungile enju bariena. Sanenju ta. Balamenyanga khulandi. Male rendi ya murere. Tukamlipia rendi mara moja mara mbili, tukaamua kama foundation kwamba tutamjengea nyumba. Tulifanya vibaya? Tukamjengea nyumba. Na hii fedha ambayo tumejengea watu wetu nyumba kidogo kidogo, natafuta kashamba kidogo. Mimi nashukuru Daktari Nang'ole, shamba ya Wanundu yeye mwenyewe alijitolea akasema acha tumkatie shamba kidogo. Hakulipisha yeye, huyu daktari huyu. Alafu sisi tukakuja tukasema tu tumjengee nyumba hapo. Tulifanya vizuri. Na hii ni nyumba karibu ya 6 ambayo tumejenga, tunaangalia kijiji, ila anaumia sana usaidia. Haimaanishi kwamba katika hii kijiji ya Mbai kwamba ni Wanundu peke yake ndiye ako na shida ya nyumba. Watu wengi wako na shida ya nyumba, si ndio? Hii ni mfano tunatoa kwa serikali kuu kwamba mambo ya kwenda kujenga manyumba ya magorofa kule ati watu wanunue, watu hawana pesa, si ndio? Ukitaka kusaidia mwananchi wa kawaida, mjengee nyumba mzuri na umpatie kifunguo aingie kwa nyumba. Hii mambo ingine affordable housing hiyo mimi hapana tambua. Ile kitu mimi natambua ni kitu kama hii hapa chini hii ya kusaidia mwananchi wa Kenya, anaona kwa macho amesaidika. Hata mwenye aoni kama Wanundu amesema ataingia kwa nyumba labda haina mabati, mumwambie kuna mabati kama namna ili aione. Mimi nataka nikifanya mambo kama haya ni mfano kuonyesha serikali kuu kwamba inawezekana, na hii fedha yote ya mabilioni mna ambayo ni mazuri. Na pia nikitoa mbegu, kulima mbegu na impatie pia mbolea, maana uko na pesa nyingi. Ama namna gani watu mkianza kuambia wakulima weka shilingi 2500, watu wangapi hapa Mbai anaweza kununua mbolea na shilingi 2500? Tangu mwaka hii ianze, mimi najua kuna watu Mbai hapa hata hajui shilingi 1000 nakaa namna gani. Sasa lazima mwananchi ashikwe mkono. Hiyo ndio maana ya kupata uhuru. Kufukuza mzungu. Tulikuwa tunakaa vizuri, mzungu akaleta mambo mengine mingi mingi tu. Tangu mzungu aende sasa, watu wetu wako na matatizo. Tunataka kusaidia mwananchi ajisimame na bula ikaba na kamani kwanza, ili baadaye ukisema toa ushuru, huyu mtu ana ambao wananipiga mimi ati niko na foundation, ati nimeleta mbegu, ati nafanya kali isaidie mkulima. Hata kama utauza mahindi yako baada ya kuvuna uuze shilingi 1000, utakuwa umepata faida, maana kila kitu serikali imekufanyia. Ama namna gani? Iko watu wengine wako na njaa, hata sasa hivi mimi naongea hivi hawajui chakula itatoka wapi. Bandu befwe mulabona bali bamina habamina sikile sese ndalomanga lulo ambaye haonekani mahali popote kwa rada ya serikali. Mimi naongea hiyo lugha na wanajua mwananchi huyo. Hao ndio wengi katika taifa la Kenya, wakiamua kufuata Natembeya jamaa wana lao kame nako ni kwa Kristo banyu kwa wana banani bari bari. Na mimi nimesema hivi, yale mambo ambayo mimi husema kwamba Mluya anaumia naye, kwamba Mluya ni maskini, Mluya ni mfano tu. Haya matatizo pia inaathiri ndugu zetu kutoka jamii zingine. Na mimi nimekuwa nikisema wakati tunainua maisha ya Mluya, tunainua maisha ya watu wengine. Ama namna gani? Hiyo ndio ujumbe ningependa taifa la Kenya lipate sasa, kwamba kuanzia leo ile maneno Natembeya anaongea maneno ya Mluya, anaongea pia mataifa, mambo ya wananchi wengine wa taifa la Kenya. Na mwezi na bandu befwe pabu kuzifo kwa ilanga lisa abusa kwa ilange simbotawe. Na mwezi uongozi ndio huo. Uongozi ndio huo. Hatutaki tena watu waifinya wengine kwa sababu Ati wameenda kujiexpress, kwenda kuongea katika taifa la Kenya hili. Ukiongea tu hata kama ni mambo ya ukweli, ukiongea tu ati wewe ni jasiri, wanakushika hata wanakuua. Itakuwaje katika taifa la Kenya mtu ambaye amewekwa kwa polisi, kwa seli ya polisi? Ukikuwa kwa seli ya polisi huko ndani ya nyumba ndani na nje pia unachungwa na mabunduki. UTAKUFAJE kwa seli ya polisi? Itawezekanaje ukufe kwa seli ya polisi? Na mimi nataka wale watu ambao wanajiita IPOA, Independent Policing Oversight Authority, muondoe uoga katika hii kazi, mfanye kazi ya wazi. Wale watu ambao waliojwang wajulikane. Mambo ya kwanza kushikashika watu wadogo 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 kwa kulitawe. Ambazo na bantu befwe. Kwa mila kuzinana. Mwenye amri ambaye alifikisha Ojwang kwa sel na Ojwang akakufia kwa sel, lazima watu wawajibike. Hakuna mtu Kenya hii ambaye ako juu ya sheria. We are all below the law, si ndio? Lazima sheria ambayo inafuata mdogo ifuate pia nani? Mkubwa. Na rais wetu, wacha watoto wetu waongee, wacha Wakenya waongee. Mambo ya kufinya watu kuongea ilikwisha wakati wa Moi na haitawahi kurudi. Hata mkiua watu wangapi, watu wataongea tu, ama namna gani? Na nyinyi msiogope kuongea. Ile siku mtawacha kuongea, ndio serikali ya kimla itakuwa imefika katika taifa la Kenya. We must speak. Tumeelewana? Na vile mimi nawaambia, hata wakinishika waende wanifunge. Mimi niwaambia nikipea nao jamani, vile nawaambia ukweli watakuja kunishika. Si niwaambia? Bandu befwe bakhandila baja bakhola bariena. Hii maneno mimi naongea ikuwe kama ni mbegu nazika kwenye roho zenu. Maulile. Kembyale mbegu. Maana kujikomboa usitegemee mtu mwingine kukomboa. Wewe mwenyewe lazima uanze kujikomboa kwanza. So haijalishi kama Natembeya yako ama Natembeya hakuna, mabadiliko Kenya lazima itafanya nini? Lazima itakuja. Na mwezi nani? Ezeburi bwa wamuza kale. Zabuli kwa motawe. Naambia hapana, oh huyu Ruto ni mbaya, enda pole pole atakufanya hivi. Huyu Ruto ni mbaya, afanya hivi. Ruto ni binadamu ama namna gani? Hata rais mahali hapo anajua yeye ni binadamu. Hata kuna wale ambao wanamdanganya, wanafikiri sio binadamu, yeye mwenyewe anajua ndani ya roho yake anajua yeye ni binadamu. Na maana nafasi kama rais ya Kenya tunamheshimu. Na hata apewa nafasi kama governor wa Trans Nzoia lazima pia afanye nini? Si ndio? Mambo ya kutuma askari usiku kwenda kusumbua watu kwa manyumba za watu sio wanapekua pekua nini, ndio maneno wachane nayo tu. They should leave it namna gani? Ili tukae kwa taifa la Kenya tukijua sana sisi wote tuweke juhudi pamoja tujenge taifa la Kenya. Ama namna gani watu wetu? Hao watu wajue wakati wewe kama ni MP peleka sadaka shilingi milioni 5 napatia pastor milioni 5 ya sadaka. Kuna watu ndani ya kanisa hawajakula. Wapige makofi. Taifa la Kenya haliwezi kujengwa na harambee.